Tulivyokuwa tumepata hizi fedha tukasema shule zetu sisi katika jimbo letu zina changamoto ya madawati. Madawati ya secondary school lazima yawe mazuri. Ndio kipindi ambapo mtu sasa anatayarishwa kwenda kwenye elimu ya juu. Anatayarishwa kwenda form 5 na form 6, atoke pale aende juu. Kutokana na umaskini tulionao, umaskini hautaondoka kwa kumpa mtu mkopo. Mkopo tutawapa, na kama hawawezi wakautumia vizuri, hauwezi wakamsukuma. Watu wangapi leo wamepewa mikopo kwenye hizi nini asilimia 10 hizi, asilimia ngapi ngapi, wanawake na walemavu na vijana. They don't progress, hawasogei kwa sababu elimu ndio kila kitu. I'm telling you, elimu ndio kila kitu. Ukienda kwenye dini, elimu muhimu. Ukija kwenye secular, elimu ni muhimu. Mimi ni muumini ambaye Mungu wangu anasema hataki kuabudiwa bila kunijua mimi Mungu nikoje, nataka kuabudiwa vipi. You need to seek education. Ndio hivyo. You need to seek education and knowledge. Na huipati humo bila kuja madarasani. Elimu ya dunia utaipata huko mitaani. Inaweza ikawa nzuri, inaweza ikawa mbaya. Lakini elimu ile ambayo iko structured, inayokupeleka kupata knowledge ya kuweza kuhimili maisha yako na maisha ya watu wengine, you will only get it through systematic ways ambazo ni darasani. Sasa unapokuja darasani unamkuta mtoto anashare deski labda na mwenzie, deski linatingishika tingishika, mara wameanguka, mara wengine madeski hawana. Humtayarishi vizuri huyu mtoto, humsaidii huyu mtoto kuondokana na umaskini. Na ndio maana kwenye fedha hizi za jimbo tukasema fedha zote tuzipeleke katika ununuzi wa madawati. Na leo hii tutagawa madawati 500 kwenye secondary school zetu 5 ambazo ziko hapa. Ziko nyingine secondary school nyingine 4 ambazo zimebakia, ambazo hizo tutakuja kuzipa katika mgao wa pili. Nafikiri baada ya Christmas tutafanya hivyo, lakini hii iwe ni zawadi ya Christmas kwa watoto wetu na kwa walimu ili wapate mazingira bora ya kufundishia.
Nashukuru sana kwa zawadi hii ya madawati. Nasema zawadi kwa sababu miongoni mwa matatizo tunayokumbana nayo kama makumbusho ni watoto kupigana wakigombania viti. Kwa hiyo kwa kupata madawati haya 100, tunaamini tunaenda kutatua matatizo makubwa ya kupata kesi za kupigana kwa kugombania viti. Tumepata madarasa ya Uviko 19, leo hii tumekuja kuchukua viti 100 ambavyo ni kutatua tatizo kubwa sana la watoto kurundikana darasani na kila mmoja kukalia kwenye kiti chake. Nirudi tena kusema kwamba mbunge, nashukuru sana, sikutegemea siku ya leo kama ungetimiza lile jambo ulioliongea. Nilijua umeongea kama mwanasiasa, lakini leo umeyashangaza macho yangu.
Mimi kwa niaba ya wakuu wa shule wenzangu tulio hapa, ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kinondoni kwa sababu ametugusa hasa kwenye mahitaji ya shule. Ukweli ni kwamba shule zina upungufu mkubwa wa madawati, na kwa madawati haya Mheshimiwa ametatua kero kuu tulionayo mashuleni, na sisi kama wakuu wa shule tunamwahidi Mheshimiwa kwamba itasaidia sana kuboresha ufaulu wa watoto, kwa sababu watoto wanapokuwa darasani wamekaa chini na discourage kwa wanakuwa hawakai vizuri shuleni. Lakini kwa kutumia madawati haya tuliyopata na Mheshimiwa, tunamwahidi kwamba ufaulu wa watoto utaongezeka. Na tunajipanga, tunataka katika manispaa yetu ya Kinondoni, katika jimbo letu la Kinondoni, yani tuhakikishe tunafuta ufaulu wa division 0, tunabaki na ufaulu wa kuanzia division 1 hadi division 3. Na hiyo ndo ahadi yetu kwako Mheshimiwa. Tunakushukuru sana na